Amina. Shalom, shalom wana wa Mungu. Shalom, shalom. Kwa majina ninaitwa Apostle Mussa, namtumikia Mungu katika kanisa la JESUSPOWER. Nimepata neema tena nyingine siku ya leo kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu ambalo litakujenga, ambalo litakupa mwongozo. Neno la Mungu pia litakuhuisha, maana yake litafufua vile vitu ambavyo vimekufa ndani ya moyo wako, ama litakupa mtazamo mpya, lakini pia linaweza likabadilisha hata historia ya maisha yako jinsi ilivyozoeleka. Kuna mambo mengi ambayo tunajifunza hasa kwenye Biblia. Kuna watu walipitia mambo kadha wa kadha, ni kama nyakati hizi ambazo sisi wenyewe pia tunapitia, lakini Biblia ni mwongozo mzuri sana kwa sababu watu hao walikutana na Mungu, walifarijiwa, waliinuliwa, walitetewa, walipiganiwa. Kwa hiyo hata wewe pia wakati huu ninakuletea hili neno la Mungu ili liwe faraja na liwe pengine ukombozi kwenye maisha yako. Kama nilivyojieleza ya kwamba kanisa letu lipo Kitunda Machimbo, kanisa letu lipo Kitunda Machimbo, ndipo ambako tunamtumikia Mungu mahali hapo. Nyinyi ambaye mnanitazama siku nyingi, basi nipo nimerejea. Kulikuwa na changamoto kidogo kwa ajili ya mambo ya mipira huyu ya mipira ndio ilikuwa inasumbua tusiwepo, kwa sababu tuliona kombe la dunia pia lina mambo mengi, watu wengi wanampenda shetani. Wanampenda shetani, kwa hiyo walikimbilia sana kwenda huko, lakini pia tukajitia nguvu tukasema basi acha tuwaache waende huko, lakini baadaye tutawarudia. Nimekwisha kuja tena kwa ajili ya kukuletea sasa habari njema hizi za neno la Mungu. Kwa majina kama nilivyojieleza, unanifahamu mimi naitwa Apostle Mussa, lakini kwenye YouTube yetu andika Mtume wa Wengi. Ukienda kwenye Mtume wa Wengi pale utakuta YouTube yetu inaitwa Mtume wa Wengi. Unaweza ukasubscribe pia kwa ajili ya kuipeleka kazi ya Mungu mbele, lakini pia unaweza ukacomment, pia unaweza ukashare kwa namna jinsi ambavyo utapenda kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini ukiona hapo kwenye runinga wetu hapo kuna kwenye runinga pale kuna namba inapita hapo kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuhakikisha kipindi hichi kinakuwepo na kipindi hichi kinaendelea. Wewe ambaye umekuwa ukifurahi sana unasema mtumishi nimekuona, mtumishi nimekuona, mtumishi nimebarikiwa na wewe mtumishi, naomba uniombee. Ni wakati wako sasa pia na wewe pia wa kutuma sadaka kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya Mungu iwepo mahali hapa na iwepo kuendelea siku zote. Kwa hiyo lipa namba iko hapo na ina jina Mussa Gwau. Basi unaweza kutuma sadaka yako ukaifanya kazi ya Mungu hii pia iweze kushamiri na iweze kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo leo hii nimekuletea neno la Mungu ambalo kichwa cha somo kinasema usiogope kukataliwa. Usiogope kukataliwa. Usiogope. Watu wengi wamekuwa na huzuni nyingi wanapokuwa wamekataliwa, na watu wengine wamezaliwa katika mifumo ambayo ni mifumo yao mingi ya kukataliwa. Mtu amezaliwa lakini mama yake akafariki, akalelewa mahali fulani, lakini hakupata kibali hata kwenye ule mji, akaishi hivyo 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 mpaka leo hii. Hajawahi amesomeshwa lakini anaishi kama mpweke, anaishi na ukoo na familia, lakini anaishi kama mpweke, anaishi kama vile hana ndugu, hana faraja ya kitu chochote, kwa sababu anajihisi kwamba amekataliwa, anajihisi amekataliwa. Kwenye familia kuna watu wamezaliwa katika mifumo ya kushangaza sana, kwa hiyo wanakaa katika mifumo ya kukataliwa. Naongea na mtu ambaye unanitazama wakati huu. Mifumo ya kukataliwa. Wengine wanakataliwa kazini, mtu anakataliwa kazini, ameenda kuajiriwa lakini bado anakataliwa kazini. Mtu kwenye familia kwa wazazi wake anakataliwa, lakini mtu amejaribu kuolewa, ana roho ya kukataliwa, anakataliwa tu, roho ya kukataliwa. Kila amejaribu kuolewa akiwa na mume wake, lakini hana amani. Ni kama ndio anajipendekeza zaidi yeye kuliko hata mume wake. Yeye ndio anayejipendekeza zaidi kuilinda ile ndoa iendelee kuwepo, lakini mwenzie hana time pamoja, hana time na yeye. Kwa hiyo usiogope kukataliwa, usiogope kukataliwa. Kama unakataliwa mahali popote, usiogope kukataliwa. Kwa hiyo nataka nikufundishe sasa leo ujue ya kwamba yuko Mungu muumba mbingu na nchi ambaye anaweza kukuokoa, anaweza kukufanyia kitu kizuri, anaweza kukuinua, anaweza kukutoa mahali ambako umekwama, mahali ambako umekwama anaweza kukutoa. Usiogope kukataliwa, usiogope kukataliwa. Nataka nikwambie kwamba somo kubwa kutoka kwa Yefuta. Somo kubwa kutoka kwa Yefuta. Huyu ni Yefuta, ilikuwa ni mtoto wa Gileadi. Ni kwamba historia ya mtu au namna alivyozaliwa na watu haimzuii Mungu kufanya kitu. Historia ya mtu, jinsi alivyokataliwa mahali fulani, ama jinsi alivyozaliwa namna fulani. Ulizaliwa katika historia ambaye pengine inashangaza kidogo. Watu hatukuzaliwa katika mfumo mmoja, wengine wamezaliwa katika historia moja mbaya sana. Kwa hiyo unakuta haelewi jinsi alivyozaliwa na anaishi ukweli kabisa, kija historia yake ni mbaya sana katika kuzaliwa kwake. Kwa hiyo haimzuilii Mungu kubadilisha historia ya maisha yako, haimzuilii Mungu kubariki. Kwa hiyo au kukutumia kwa namna yoyote, haimzuilii Mungu kukutumia, haizuilii Mungu kukubariki. Lakini pia hekima inahitajika katika maneno na maamuzi. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba katika mfumo wako wote uliozaliwa, basi historia hiyo ya kwako haimzuii Mungu kukubadilisha wewe, haimzuii Mungu kugeuza historia ya maisha yako kwa jinsi ilivyozoeleka. Wakati fulani umejihisi kwamba ni kama unachekwa, umejihisi kama ni vile haueleweki, umejihisi ni kwamba yani kama hakuna mtu ambaye pengine anaweza akashikamana na wewe. Kwa kweli imekuwa ni mbaya kwenye maisha yako, imekuwa ni mbaya kwenye ndoa yako, imekuwa ni mbaya labda pengine ni shuleni, mahali popote, kazini pamekuwa ni changamoto, yani haupati kibali hata kidogo, hakuna mtu anayekupa nafasi, hata neno lako unapolisema pengine halieleweki. Yani unapokaa hata kwenye vikao, wewe ni mtu tu ambaye unadharauliwa, ni mtu ambaye pengine hata ukizungumza lakini pengine ueleweki, hata kama ungekuwa na pointi nzuri, lakini bado unabaguliwa, bado unabaguliwa. Hata pia kazi zikitokea, wewe unabaguliwa, unawekwa nyuma sana, wenzako wanapewa kipaumbele, wewe unawekwa nyuma sana. Lakini nataka nikwambie, yupo Mungu muumba mbingu na nchi, yuko Yesu Kristo anayeweza kubadilisha hayo yote ambaye wewe unapitia huko, iwe kazini kwako, wewe ambaye unapitia hayo, iwe ni kwenye ndoa yako, wewe ambaye unapitia hayo ambayo pengine iwe ni shuleni, mahali popote, yuko Mungu awezaye kubadilisha historia yako. Kuna watu walibadilishiwa historia zao, kina Musa, walikuwa ni watu ambao walikuwa na vigugumizi, watu ambao walikuwa hawana uwezo hata kidogo, mpaka anakimbia kwenda Midiani. Musa alikuwa bado hana uwezo, alikuja akabadilishiwa historia yake ya maisha yake, jinsi alivyokuwa anaeleweka, lakini akabadilishiwa historia na Mungu, na mwisho wa siku akawa ni kiongozi mkubwa, alafu akaongoza taifa la Israeli na hata akalifikisha mahali na akachukua Joshua akalifikisha katika nchi ya Kanani. Kwa hiyo kuna watu walibadilishwa historia za kina Yusufu pia ni watu ambao walidharaulika na walionekana ni kama ni mtu ambaye haeleweki na alibaguliwa kwa namna ya ajabu kwenye familia, na akaonekana kwamba huyu ni special kwa mabaya, yani haikuwa sio special kwa mazuri. Watu walikuwa wanamtazama kwa mtazamo ya kwamba ni mbaya, hawamtazami kama ni mzuri, lakini alinyanyampaliwa katika maisha yake na mwisho wa siku akaja kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Nazungumza na mtu ambaye pengine wakati umejinyanyapaa mwenyewe, umejiona ya kwamba pengine wewe si kitu sana. Nataka nikwambie Mungu ndio anataka kuinue wewe ambaye unaona si kitu sana, wewe ambaye unakemewa kemewa kama mbwa, wewe ambaye unafukuzwa fukuzwa kama mbwa, wewe ambaye unalala sebureni, siku zote hujawahi kupata hata mahali pa kuishi, kwa sababu unahama unaenda kwa shangazi, unahama unaenda kwa binamu, unahama sijui unaenda kwa nani. Yani kila siku unachezeshwa kama mpira wa kona. Yani hauna makao kamili, hauna makao kamili, hamna mahali ambako umeseto ya kwamba umeseto hapa ni kwangu, hauna mahali ambako umeseto kwamba ni wewe ambaye unakaa kama yani unaishi kama unaelea elea, hauna sehemu kamili. Nataka nikwambie Mungu huyu ninayemwabudu, Mungu huyu ninayemnena hapa, yeye awezaye kubadilisha historia ya maisha yako, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Mwana wa Mungu, ninapoenda kuhubiri sasa neno hili, anza kujiandaa. Nitakapokuwa nimefungulia simu yangu, wewe piga simu nieleze, hata kama unaumwa una changamoto gani, Mimi kupitia somo hili pia nitaweza kukushauri ama nitaweza kukuombea kwa namna yote ile ambayo nitakuelekeza uweze kufanya. Kwa hiyo tuma pia message fupi kama unanitazama wakati huu, una jambo lako, una ndoto yako, una namna yote ile ambayo unapitia changamoto zako, yuko Mungu ambaye ataweza kufanya na ataweza kukuponya ama kukuokoa, ama kama kuna ndoa ama pengine kazini kuna changamoto nzito unapitia, yuko Mungu anaweza kukubadilishia historia yako, yale yote ambayo unayaona ambaye yamekusubu moyo wako, na Mungu anaweza akayapindua yakaja yaliyo mema juu ya maisha yako, na pia ukafurahi kuishi katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo nitakapokuwa nimefungua simu yangu, unaweza ukapiga, na wewe ambaye sasa hivi unanisikiliza, pengine utakosa nafasi ya kupiga, tuma meseji yako, nieleze shida yako, nieleze ni kitu gani ambacho unapitia, ni kitu gani ambacho pengine unahitaji msaada kutoka kwa huyu Yesu ninayemzungumzia mahali hapa. Unataka msaada kwa huyu Yesu ambaye namzungumzia mahali hapa. Nataka tuzungumze kidogo katika neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Tunataka tufungue kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Naomba tufungue kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi huyo Yefuta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Yefuta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Huyu jamaa Yefuta alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Angalia hizi sifa. Hizi sifa zilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefuta. Sasa huyu baba yake anaitwa Gileadi, akamzaa Yefuta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana hao wana wa mkewe hapo, akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefuta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine, u mwana wa mwanamke mwingine. U mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefuta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefuta, wakatoka kwenda pamoja naye. Biblia inasema wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakawapiga na wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefuta katika ile nchi ya Tobu. Hawa ni watu ambao walimfukuza. Hawa ambao wanaitwa wazee wa Israeli. Hawa ni wazee ambaye ni ndugu zake kabisa na Yefuta, na hawa ndio ambayo walimfukuza. Hawa ndio waliomfukuza ndugu yake, wakasema wewe hutarisi pamoja na sisi. Lakini historia ya Yefuta, alikuwa ni mwana wa kahaba, alikuwa ni mwana wa kahaba, alizaliwa na kahaba. Na baadaye baada ya kufikia kukua sasa, wale vijana waliozaliwa pale wakakua, wakamfukuza. Naongea na mtu ambaye leo hii umefukuzwa. Naongea na mtu leo hii ambaye umeambiwa utoke siku ya leo umeambiwa usiwepo kwenye hiyo nyumba. Naongea na mtu leo hii ambaye pengine una kesi mahakamani. Naongea na mtu ambaye leo hii pengine kesho unaenda kuhukumiwa, pengine unaenda kwenye hukumu. Naongea na mtu ambaye unanisikiliza wakati huu. Unanisikiliza wakati huu. Ni Yefuta. Ndugu zake wamemfukuza. Wanasema wewe hutarisi pamoja na sisi. Naongea na mtu ambaye umenyang'anywa mashamba. Naongea na mtu ambaye pengine kuna fedha zimezuiliwa benki. Kuna fedha zimezuiliwa benki na fedha hizo ni za kwako, lakini kuna watu wameshikilia hizo fedha, wamesema ya kwamba hutazipata na wewe hiyo ni haki yako, lakini imeshindikana kwa sababu kuna watu wameweka mikono yao hapo, na wakiziangalia ni milioni 200, wakiziangalia ni milioni 300, wakiziangalia pengine ni milioni 100, wakiziangalia pengine ni milioni 50, wameshaweka tamaa. Sasa wanataka kukusogeza pembeni ili waweze kuchukua hizo hela, ili wao ndio wapate kujinufaisha nayo. Maanake wanataka kusukumia mbele kwa mbali kana kwamba wewe hauhusiki na hizo hela. Nataka nikwambie, nazungumza na wewe. Hao wakasema ya kwamba wewe Yefuta hutarisi pamoja na sisi, hutarisi pamoja na sisi, wewe Ondoka. Yefuta akaondoka, na Biblia inasema na watu mafedhuli, watu wasiokuwa na kitu, watu wasiokuwa na chochote, Yefuta akaondoka nao, akaenda katika nchi ya Tobu. Biblia inasema ya kwamba alipofika kule, Yefuta akawa ni mtu shujaa, akawa ni mtu mkuu sana, akafanikisha maisha yake. Mungu akamuinua kwa namna ya ajabu. Mungu akamtanua na kumzidisha na kumuongeza huko katika nchi ya Tobu. Akatajirika kwa namna ya ajabu, akawa na fedha, lakini yeye mwenyewe akawa ni mtu shujaa sana. Huyu nazungumzia ni mtu aliyofukuzwa, ni mtu aliyokataliwa kurithi, ni mtu aliyokuwa amezaliwa na mwanamke kahaba. Nazungumza na mtu ambaye anapitia magumu sasa hivi, yamkini upo katika kukataliwa, yamkini upo katika hali sitofahamu katika maisha yako, yamkini leo hii unafukuzwa kwenye kiwanja chako, yamkini leo unafukuzwa kwenye nyumba yako, na yamkini leo umeambiwa wewe hutarisi pamoja na sisi, hii mali ilikuwa sio ya baba yako. Nazungumza na wewe ambaye unanitazama wakati huu. Huyu ni Yefuta, amekataliwa kurisi, amekataliwa asiwe sehemu ya urithi, lakini Biblia inasema ya kwamba Yefuta akaondoka mikono mitupu katika ule mji, akaenda katika nchi ya Tobu. Ameondoka na mafedhuli wasiokuwa na kitu. Biblia inasema alipofika huko, Mungu akamuinua, Mungu akampeleka kiwango kingine, Mungu akamfanya kuwa shujaa, Mungu akamfanya kuwa shujaa katika nchi ya Tobu. Oh, Biblia inasema ya kwamba hawa ndugu zake ambaye walimfukuza, nataka nikwambie usiogope wakati huu ninapozungumza namna hii. Hawa ndugu zake walipomfukuza, wakamfukuza Yefuta. Baada ya hapo wana wa Amoni wakawaonea hawa ndugu zake, wakawapeleka mputa mputa katika vita, wakajikuta hawana namna yoyote. Na bahati mbaya hakuonekana mwamuzi wala hakuonekana kiongozi katika hii familia ambaye ilikuwepo. Wakaona ngoja tukamtafute Yefuta, wakaenda wakamtafuta Yefuta, wakamwambia kwamba sasa twende ukapigane hii vita na wana wa Amoni. Na Yefuta akawaambia tuweke agano ya kwamba kama nitapigana hiyo vita nitashinda, mtanifanyaje? Wakasema tutakufanya wewe kuwa juu yetu. Nataka nikwambie, yamkini uko chini sana, na pengine umeonekana wewe si kitu sana kwenye familia, umeonekana wewe haufai sana. Nataka nikwambie, Mungu anasema na wainua wanyonge kutoka chini na kuwapeleka juu na kuwakalisha pamoja na wakuu. Huyu Yefuta wakaenda kumtafuta baada ya kuona kwamba amekuwa mtu shujaa, na hapa kwao hapakwepo na mtu shujaa hata mmoja. Hapa kwao hapakuwepo na mtu ambaye mwenye nguvu hata mmoja. Hapa kwao hapakuwepo na mtu mwenye uwezo hata mmoja. Wakamleta Yefuta. Yefuta akakaa nao mezani, akakaa nao mezani, wakazungumza, wakaweka agano. Walipoweka agano ya kwamba sasa wewe ndio tutakufanya kuwa mkuu, tutakufanya kuwa mwamuzi wetu, ndipo Yefuta akaenda kupigana vita. Nataka nikwambie, nazungumza na mtu wakati ambao umekataliwa siku nyingi. Nazungumza na mtu ambaye unapitia magumu wakati huu. Nazungumza na mtu ambaye ofisini umefanya kazi vizuri lakini bado hujapandishwa cheo. Nazungumza na mtu ambaye umefanya kazi ofisini wakati wowote lakini bado hakuna mtu aliyeiona kazi yako, na kila mmoja anakuona kwamba ni mtu ambaye haustahili wala hufai. Nataka nikwambie yuko Yesu Kristo wa Nazareti, yeye atakwenda kukuinua mahali ulipo. Nataka nikwambie yuko Yesu unayemtumikia wakati huu sasa, atakutetea mahali ambako ulipo, kama vile Yefuta ambavyo alivyokataliwa na akasukumiwa mbali na ndugu zake, akaambiwa ya kwamba wewe hautarisi. Pengine kulikuwa na mali ya kutosha, pengine kulikuwa na ng'ombe za kutosha, pengine kulikuwa na magari ya kutosha. Nataka nikwambie aliondoka na mikono mitupu huyu kijana, akaondoka yeye pamoja na watu wasiostahili kabisa, akaenda katika nchi ya mbali, nchi ya Tobu. Biblia inasema ya kwamba alipofika huko akafanikiwa, akawa mtu shujaa sana, na wana wazee wa Israeli hawa ambao ni ndugu zake wakaonewa na Waamoni, wakateswa sana na Waamoni. Ilibidi sasa watoke kwenda kumtafuta Yefuta. Nataka nikwambie watakutafuta katika jina la Yesu. Nataka nikwambie watakutafuta mahali ulipo katika jina la Yesu. Na kichwa changu cha somo kinasema ya kwamba usiogope hata kama umekataliwa, usiogope hata kama pengine watu wamekusukumia Mbali. Usiogope hata kama ulizaliwa na mama aliye kahaba. Usiogope hata kama ulizaliwa pengine na mwanamke anayejiuza. Usiogope kijana, kama unanisikiliza wakati huu. Usiogope wewe ambaye pengine umepelekwa mahakamani na umeonewa na pengine yamkini kesi inaenda kusomwa kesho kutwa ama mwezi huu. Usiogope. Nataka nikwambie Yefuta alikuja akawa mtu mkubwa sana na akakaa kwenye kiti akawa ni mwamuzi wa Israeli. Sasa ni wakati wako wa kugeuka sasa. Unaponisikiliza wakati huu, ni wakati wako wa kugeuka sasa. Unaponisikiliza wakati huu, ni wakati wako wa kujua ya kwamba ufanye nini. Yupo Yesu Kristo. Inawezekana unajiuliza maswali hapo ulipokaa kwenye sofa lako. Unajiuliza maswali, sasa mtumishi, nifanye nini? Nataka nikwambie yupo Yesu Kristo. Utakapofika katika kanisa la JESUSPOWER, nitakapobandika mkono kwenye utosi wa kichwa chako, na Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mungu atageuza kila kitu chako ambacho pengine yamkini kimekuwa kigumu juu ya maisha yako. Oh, ribosaya rabakori ya basaiko. Wakati nazungumza inamwona dada mmoja yuko Kimara, lakini alikuwa amezaa na mwanaume na walichuma mali vizuri, lakini ilipofika wakati wa kufunga ndoa, wewe dada unaitwa Teresia, alikuwa amefunga ndoa, alikuwa hajafunga ndoa, lakini walikuwa wanatarajia kuja kufunga ndoa. Huyu mwanaume akaenda akapata mtu mwingine na baadaye akamtelekeza huyu dada na zile mali zote. Najua sasa hivi uko kitandani unaugulia maumivu makali kwa sababu ulitarajia matarajio makubwa. Wewe dada Teresia, ni wakati wako sasa pale Kimara wa kuinuka mahali ulipo, na mimi natuma malaika ili asimame na wewe kwa ajili ya kukutetea na kukutoa mahali hapo ambako umekamatwa. Kuna kaka mmoja yuko Tandaimba. Oh, huyu yuko Tandaimba, ninamzungumzia wakati huu katika ulimwengu wa roho. Mungu amenipeleka huko. Alikuwa ameenda kwenye madini, kwenye machimbo kule Bulyanhulu, lakini baada ya kuchimba shimo lile, wakati dhahabu inatoka, wakakusukumia mbali, wakasema haukuhusika katika lile shimo. Na leo hii kuna watu wamevuna kama milioni 600 au 700 ambazo wamezivuna, na wewe umebaki mpweke. Ni wakati wako ambako Mungu ananiambia sasa anaenda kukurejeshea ile stake yako, anaenda kurejeshea ile neema ambayo ilikuwepo ndani yako, na wewe ndio ulikuwa ni mwanzilishi wa hilo shimo. Oh, ninaongea na watu ambao wananisikiliza wakati huu Bwana. Orobosaya masairi kala bakoria. Wewe unayenisikia wakati ukimbia sasa, ni wakati wa kuja mahali ambako ninamtumikia Mungu ili uweze kukutana na mkono wa Bwana, ili uweze kukutana na nguvu ya Mungu, ili uweze kukutana na uwezo wa Bwana. Wewe ni wakati wako sasa wa kumkimbilia Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu walikataliwa kama nilivyokusimulia mwanzoni ya kwamba alikuwepo Musa ambaye alikuwa na kigugumizi. Ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Unawajua watu wa vigugumizi, yaani akianza kuongea kaka kaka kaka, anakwenda anaongea anaongea, hata mwanamke mwenyewe anajiuliza, je, nitaolewaje na huyu mtu? Maana ana kigugumizi namna hii. Lakini nataka nikwambie cha kushangaza ndiye aliyomsumbua Farao. Cha kushangaza ndio aliyoangamiza jeshi la Farao. Cha kushangaza ndio aliyofanya miujiza mikubwa ya ajabu pale katika nyumba ya Farao. Huyo Musa ambaye alikuwa na kigugumizi na ndio aliongoza jeshi kubwa la kwenda katika nchi ya Kanani, ndio aliongoza jeshi kubwa. Angalia kitu cha ajabu sana. Alikuwepo Yusufu kama ninavyokueleza, na yeye pia alidharaulika. Huyo kijana mdogo alionekana si kitu katika ndoto zake, lakini Mungu alienda kumuinua. Naongea na mtu ambaye umekataliwa wakati huu sasa, ni wakati wako wa kuinuka mahali ulipo. Oh, ninasikia upako wa ajabu sana. Orobosaya rabakoria basaiko kantarabo amandara baba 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 baba. Nasikia upako wa ajabu sana. Ninapozungumza hivi, kuna baba mmoja yuko Tegeta. Oh, wewe baba unaitwa Rashidi. Huyu ni Muislamu anaitwa Rashidi. Ninamuona katika ulimwengu wa roho. Tayari alishajenga nyumba yake nzuri, lakini kuna mahali watu wamekata kipande, wanasema ni eneo lake, na yeye amenyampaliliwa, hana mtu wa kumsaada, hana mtu wa msaada yoyote anaweza kumsaidia. Yuko Tegeta. Rashidi, najua unapitia magumu na maumivu makali sana. Hapa Mungu ameniambia kwamba nikuombee ili uweze kutoka kwenye hicho kifungo, lakini wakati ninazidi kuomba hapa, Wakati nazidi kukuona hapa, ninatuma malaika anakuja hapo kuja kukuokoa na kuja kukushindia hiyo vita ambayo umekuwa ukipitia wakati mgumu sana, na moyo wako umeinama, na eneo lako limekatwa, na eneo la nyumba yako limekatwa, na wewe hakuna mtetezi, umekwenda mahakamani, hakuna aliyosimama hata mmoja, na watu wamekudharau na watu wamekusukumia mbali. Lakini ni wakati wako sasa Rashidi wa kuokolewa na huyu Yesu ambaye tayari namtumikia katika kanisa la JESUSPOWER. Ninatuma malaika waende huko wakamwokoe Rashidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema Teresia, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni, hawa niliowataja Bwana ukawainue kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya huyu dada anaitwa Esther. Huyu dada yuko Pwani. Huyu dada anaitwa, yuko Pwani, maeneo ya Lugoba. Huyu dada anaitwa Esther. Huyu dada alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, lakini baada akapata neema ya kupata mwanaume ambaye alikuwa anaenda kuolewa naye, lakini kwa bahati mbaya tayari kuna mtu mmoja alikuja akaingilia ule uchumba katikati yake, na huyu dada akadharaulika, akaonekana si kitu sana. Na sasa ni wakati ambako kumekuwa na marumbano makali sana. Ninatuma malaika wa ushindi ambaye atakuja katika maisha yako wewe dada atakuja katika maisha yako wewe Esther. Sasa unaenda kuokolewa dakika hii ninavyoongea hivi, tayari malaika ameshapanda katika wingu, yuko hapo hewani, anakuja kwenye maisha yako kule Lugoba, na utaokolewa wakati huu ninapozungumza hivi katika jina la Yesu. Utakapoiona clip hii, njoo ushuhudie jinsi Mungu alivyokutendea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu uweza wako uko katika damu yako takatifu. Nazungumza na wewe ambaye una mfano wa Yefuta. Nazungumza na wewe ambaye una mfano wa Musa. Nazungumza na wewe ambaye una mfano wa Yusufu. Wengine mlizaliwa katika mifumo ya ajabu sana, mlizaliwa katika namna ya kikahaba kahaba. Usiogope, yuko Yesu Kristo wa Nazareti. Utakapomkimbilia huyu Yesu, nataka nikwambie, atakutakasa, atakusafisha, atakufanya kuwa bora katika maisha yako, atakufanya kuwa mtu mkuu katika maisha yako, atakwenda kukuinua kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu anasema anawainua wanyonge kutoka chini na anawapandisha juu. Lakini ni namna gani ambako wanaweza kuinuliwa? Pale ambako watajihusisha na huyu Yesu, pale ambako watamkimbilia huyu Yesu, pale ambako watamsogelea huyu Yesu. Ni wakati wako wa kumkimbilia huyu Yesu sasa. Oh, karabusaya masiki, nasikia upako wa ajabu sasa. Ninapoenda kufungua simu yangu, anza kujiandaa kwa ajili ya kupiga simu. Kanisa letu lipo Kitunda Machimbo, lipo Kitunda Machimbo. Tunapatikana Kitunda Machimbo, lakini unapokuja kama unaenda, kama umetokea maeneo ya mjini, umetokea maeneo ya Tegeta, umetokea maeneo ya Mwananyamala, umetokea maeneo ya Tegeta, umetokea maeneo ya Kimara, umetokea pengine maeneo ya Mbezi, umetokea maeneo pengine ya Kibaha, Miembe Saba, umetokea sijui Mlandizi, umetokea sijui Chalinze, umetokea mahali popote unapotokea, nataka nikwambie, panda gari linalokwenda Gongo la Mboto, utashukia Banana, ndio kituo kikubwa sana, hiyo ndio senta kubwa ambayo ukishuka hapo basi utachukua gari ambalo linakuja Machimbo Kitunda, kama dakika 15 tu utakuwa umeshafika mahali ambako tunamuita Yesu, mahali ambako tunamtumikia Kristo. Nataka nikwambie hutajuta kufika, utafunguliwa na hakika utashangaa, utafunguliwa kwa namna ya ajabu sana, na Mungu atakuokoa na Mungu atatenda mambo ya ajabu sana. Na wewe ambaye una ndoto yako, ulishawahi kuota, unajua hata katika masomo ya ndoto huwa nafundisha sana ndoto hapa katika mimbari hii. Wewe ambaye una ndoto, una kila kitu ambacho kipo, andika meseji yako, kitu chochote ambacho una swali, unataka kupongeza, unataka kubariki, unataka kufanya chochote, andika meseji yako. Mimi nitaisoma meseji yako hapa hapa, nitaisoma meseji yako hapa hapa. Na wewe ambaye una changamoto ya kutafuta kazi, una changamoto ya kazi, una changamoto ya mahusiano, una changamoto sijui ya ndoa, una changamoto ya magonjwa ya namna yoyote, nataka nikwambie mimi nitakujibu hapa hapa, na wengine nitawaombea hapa, na wengine nitawaambia kwamba mfike mahali ambako nipo na mahali ambako ninamtumikia Mungu. Hapo Mungu atawatendea na Mungu atawainua na Mungu atawatetea. Oh, sasa ninakaribisha uweze kupiga simu wakati huu sasa. Unaweza ukapiga simu wakati huu, unaweza ukapiga simu au unaweza ukatuma ujumbe mfupi. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wakati huu ambako sasa unaweza ukatuma ujumbe mfupi na nitasoma ujumbe wako, lakini unaweza ukapiga simu wakati huu.
Na Mungu wa mbinguni atakujibu hapa hapa kupitia kinywa changu, na nitakusaidia kwa kile ambacho wewe unapitia magumu. Lakini nilikuwa nataka ni summarize kidogo wakati ambako wewe unajiandaa kupiga simu na wakati ambako wewe unajiandaa pengine kutuma ujumbe. Huyu Yefuta baada ya muda fulani, baada ya kurudi wakamwambia Yefuta njoo, wakati wanamuita wakamuita wakasema Yefuta, wakamwambia Yefuta njoo wewe uwe kichwa chetu. Angalia sasa, wakamwita Yefuta wakamwambia njoo uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Wanataka Yefuta akakae level ya juu, akakae level kichwa chetu, manake yeye awe na maamuzi, yeye awe final say. Huyu mtu aliyokataliwa, mwana wa kahaba, mwana wa kahaba aliyokataliwa, wanasema njoo wewe uwe kichwa chetu, uwe kichwa kwetu ili tukapigana na wana wa Amoni. Yefuta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi, haleluya. Oh, ngoja nipokee simu. Halo, unapiga simu kutoka wapi?
Yes, hello.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu, nipo Chanika.
Yes, karibu sana.
Asante, nilikuwa naangalia BTV hapa, naona yes, kuna mambo mazuri sana.
Yes. Yes.
Kwa kweli usiogope kukataliwa. Kwa kweli ninashukuru kwa maana nimepata kitu kikubwa sana sana. Na mimi nina changamoto napitia sana ambazo zinanitesa sana sana.
Ehe.
Yes, na yaani kwa changamoto na za madeni, nalipa madeni lakini hayaishi. Yaani nateseka sana mtumishi, naomba tu nipate angalau neno lako na roho yangu ipone.
Yes.
Nateseka sana, yaani nimevurugiwa sana.
Sasa usihofu kwa sababu nitakuwa na muda mzuri wa kukupigia simu baadaye tena kukutafuta.
Amina, amina,
Nitapata nafasi ya kuzungumza na wewe pia, lakini kama umenisikiliza, nilikuwa namzungumzia huyu ni Yefuta, alikuwa ni mwana wa kahaba alafu akafukuzwa na ndugu zake, akaambiwa kwamba wewe hutarisi mahali hapa, lakini Biblia inasema akaenda kule akawa mtu mkuu sana, akazidishwa sana, alafu baadaye walipopata shida huku wakamtafuta tena.
amina. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hiyo najua na hayo madeni kwa jina la Yesu niliposimama hapa kama mtume wa wengi, kwa jina la Yesu natuma malaika akaharibu kabisa kila mfumo na roho chafu ambazo zilikusababisha uingie kwenye madeni.
Asante Bwana.
Mungu, ninapoongea hivi, malaika wa Bwana wameshakwenda kwenye vyanzo vyote vya uharibifu vilivyokwenda kwenye maisha yako.
Amina,
Ninavyoongea hivi malaika wameshakwenda. Hapa tunaongea mambo ya imani, ni hatari sana. Ninapoongea hivi maana utashangaa kutakuwa na miujiza ya ajabu, matokeo ya ajabu wakati ninapozungumza hivi.
amina,
Nguvu ya Mungu imeenda mpaka huko.
amina,
Inakwenda kuharibu kila chanzo chochote kilichokuingiza kwenye madeni.
amina,
Inakwenda kuharibu kila chanzo chochote kilichokupelekea wewe sasa ukataliwe.
amina,
Nguvu ya Mungu naituma hata sasa.
amina,
Pokea hiyo, lakini baadaye nitakutafuta kwa muda fulani, tutaongea vizuri zaidi.
amina sana mtumishi, naomba usinisahau.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya. Huyu mama amepiga simu, kwa kweli amejieleza, nadhani umeelewa. Sina haja ya kujieleza sana, lakini amepiga simu amejieleza. Nilikuwa namzungumzia huyu mtu, huyu Yefuta, huyu mtu aliyoinuliwa na Mungu kwa namna ya ajabu. Yefuta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia? Angalia mambo hayo. Come on, naongea na watu waliochukiwa. Je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Kumbe alifukuzwa atoke katika nyumba ya baba yake. Je, nyinyi hamkunifukuza? Wakati huo wameshamrudisha kutoka katika nchi ya Nobu, wamemleta, lakini akiwa shujaa. Ni mtu aliyofukuzwa, ameondoka, hana kitu, ameondoka, ana hali mbaya. Biblia inasema sasa anakuja kuwakalisha wako mezani. Sasa wanataka kuingia kwenye mapatano, wanataka kuingia kwenye mapatano. Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika tabu? Anawaambia kwa nini kunijilia sasa wakati mlipo kwenye tabu? Mpo kwenye shida ndio mnanijilia. Watu watakujilia wakati wako kwenye tabu, kwa sababu Mungu atakuwa amekuinua.
Watu watakujilia, waliokudharau watakujilia. Usiogope hata wakati huu. Yamkini pengine una kasi, unalala sebuleni. Yamkini pengine una chumba kimoja, watu wamekudharau. Pengine una umri wa miaka 40 bado unakaa kwenye chumba kimoja wewe na watoto wako. Nataka nikwambie yuko Yesu Kristo awezaye kubadilisha historia ya maisha yako. Oh, nasikia upako wa ajabu sana wakati nanena maneno haya. Watu inawezekana wamekudharau, umeshushwa chini, kila unachoongea ni kama makapi, na moyo wako umeinama, umekata tamaa juu ya maisha, kwa sababu hakuna faraja hata kidogo. Yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliyomuinua huyu Yefuta, huyo Yesu aliyoniinua na mimi, huyo Yesu aliyoinua ndugu zangu, huyo Yesu aliyoinua watu kadha wa kadha niliyewajua walikuwa chini, leo hii wanaendesha magari, leo hii wana majumba, leo hii wana maduka makubwa, leo hii wana fedha. Huyo Yesu namzungumzia, huyu Kristo, huyu Yesu mwenye nguvu za ajabu. Oh, karabo saiko kantalabo. Kama kuna mtu ananisikia, anza kuandaa kupiga simu. Nitapokea simu yako hapa hapa. Tuma ujumbe mfupi kama una jambo lako, tuma ujumbe mfupi. Oh, huyu Yefuta, wazee wa Gileadi wakamwambia Yefuta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka. Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Ehe. Basi Yefuta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejea kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Ehe. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefuta, yeye Bwana atakuwa shahidi katika kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Mpaka wanamweka Mungu awe shahidi. Wamezidiwa, wanamweka Mungu awe shahidi, wanasema Bwana atakuwa shahidi. Ni kiapo cha ajabu kwamba tutakuweka wewe uwe kichwa, wewe ndio uwe final say, wewe uwe kiongozi kwetu, wewe ndio utuamue, wewe ututoeshe kodi. Ukitaka kodi tutakupa. Mtu ambaye alifukuzwa, mtu aliyozaliwa na mwana wa kahaba, yaani mtu ambaye amedharaulika kwa kiwango cha ajabu. Watu wanajua kwamba huyu amezaliwa na kahaba. Tena tunaongelea nchi ya Israeli, watu ambao wanadharau sana kuliko hata sisi. Sisi mtu anaweza kazaliwa na kahaba na nini, hatunaona kawaida, lakini wale watu walikuwa na misimamo ya hatari. Ehe. Ndipo Yefuta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena, mkuu. Hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefuta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Huyu jamaa akainuliwa, huyu jamaa akawa mtu mkuu, huyu jamaa historia ya maisha yake ikabadilika, huyu jamaa mambo yake yakabadilika. Hakika Mungu anaishi, hakika Mungu anatenda, hakika Mungu anainua. Wewe uliokaa kama mkiwa hapo, wewe ambaye unategemea waganga, hutainuliwa. Waganga watakuinua, waganga watakufedhehesha, watakufedhehesha, watakupa mambo ya ajabu. Utaishi kwa hofu miaka yako yote. Kimbilie Yesu sasa. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu. Wewe ambaye pengine unajiona umenyanyapaliwa kila kona, wewe ambaye una madeni sasa unatishiwa kwenda kufungwa, wewe ambaye pengine una kesi mahakamani, wewe ambaye una shida kubwa kwenye maisha yako umeshindwa kuitatua, wewe ambaye ni mgonjwa umejaribu na kujaribu mambo kadha wa kadha, dawa kadha wa kadha, umeshindwa kutatua, wewe ambaye pengine unaanguka mapepo, wewe unayeanguka kifafa, wewe ambaye pengine unatembelewa na pepo mahaba mara kwa mara unatembelewa, wewe ambaye roho ya chuma ulete imekamata maisha yako, kila unapofanya biashara pesa zako zinayeyuka. Nataka nikwambie ni wakati wako wa kumkimbilia huyu Yesu. Huyu Yesu wa Nazareti atakuokoa, atakutetea. Huyu Yesu atasimama upande wako, mwana wa Mungu Atausimama upande wako wewe dada. Nisikilize ninachokwambia. Yuko Yesu Kristo wa Nazareti. Namjua jinsi mtenda miujiza namna ya ajabu. Namjua jinsi anavyotenda miujiza namna ya ajabu. Yeye atakutoa mahali ambako umekamatwa. Yeye atakutoa mahali ambako umezuiliwa. Yeye atakutoa mahali ambako umeshikiliwa. Nataka nikwambie, huyu alimuinua Yefuta. Huyu Yesu alimuinua Musa. Huyu Yesu alimuinua Yusufu. Huyu Yesu aliwainua mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa, alikuwa ni kahaba. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba katika nchi ya Jeriko, katika nchi ya Jeriko, ambaye mwanamke alikuwa ni kahaba kabisa kabisa. Yeye ambaye aliwahifadhi wale wapelelezi, aliwahifadhi wapelelezi na alikuwa ni kahaba. Lakini ukija katika uzao wa Kristo utamkuta Rahabu. Utamkuta Rahabu na yeye akaunganishwa katika uzao wa Kristo, akawa sehemu ya baraka, akawa sehemu ya mafanikio. Mtu ambaye alikuwa anajulikana ni kahaba, alikuwa ni kahaba kabisa huyu mwanamke, lakini Mungu akamuinua kwa namna ya ajabu. Mungu ambaye alimuokoa Mariamu Magdalena, Mungu aliyookoa wale wanawake ambao walikuwa na mapepo, yule mwanamke aliyetolewa mapepo, yule mwanamke ambaye alimpaka Yesu, alimpaka Yesu marhamu, ambaye ilikuwa inanukia, aliyompaka kwenye miguu yake. Mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, mwanamke ambaye alikuwa na mapepo, Mungu akamuinua, Mungu akamfanya akae karibu na Yesu. Utaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Utakwenda katika viwango vya juu katika jina la Yesu. Biashara yako itaenda katika jina la Yesu. Mipango yako itaenda katika jina la Yesu. Hata kama uko sebuleni, pokea neema ninayozungumza wakati huu. Hata uko pengine mahali popote kwenye runinga yako, pokea neema wakati nazungumza wakati huu. Mungu ataenda kukuinua katika jina la Yesu. Upo umevunjika moyo, upo umekata tamaa, umekuwa ni kama vile huyu mwana wa kahaba huyu Yefuta Mgileadi, ukawa umekata tamaa kama huyu Yefuta. Akaondoka na ndugu zake, akaondoka na mafedhuli, akaondoka kwa furaha, aliondoka kwa huzuni, aliondoka kwa maumivu makali. Lakini Mungu wakati anaondoka anamtazama tu, alikuwa anajua ya kwamba huyu jamaa ninamfahamu. Akaenda akampa nguvu, akamtajisha mahali alipo, akawa shujaa kabisa. Na wao wakamhitaji tena kwa mara nyingine. Watakuhitaji tena wewe ambaye unalala sebuleni, watakuhitaji tena wewe ambaye umelala kwenye sofa mpaka umechoka, watakuhitaji tena wewe ambaye umelala kwenye mkeka, watakuhitaji tena. Oh, Mungu atakwenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakukaribisha sasa, endelea upige simu, upige simu. Kanisa letu linaitwa JESUSPOWER, lipo Kitunda Machimbo, lipo Kitunda Machimbo. Ibada zetu zinaanza Jumapili ni saa 3:30. Jumapili ni saa 3:30. Kwa hiyo mpaka saa 7 kamili. Lakini pia tunaonana na mtu mmoja mmoja siku hiyo ya Jumapili na kuzungumza naye kwa kile changamoto anayopitia. Pia tunaombea mtu mmoja mmoja pia kwa mambo yako ya personal, mambo yako ya sirini ambayo huwezi kuyazungumzia katikati ya watu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Jumapili, ibada inaanza saa 3:30. Ninakukaribisha sana. Utakutana na mimi mwenyewe physical. Utakuwa na mimi mwenyewe physical. Hautakutana na mtu yeyote mwingine, labda nitakupatia mtu mwingine. Hapana, ni mimi mwenyewe nitakuombea na nitakusikiliza na Mungu wa mbinguni atakutendea. Location iko Machimbo, Kitunda. Kwa hiyo mahali kokote unakotokea, kama unatokea Kigamboni, kama unatokea mahali popote, kituo kikubwa ni Banana. Hata kama unatokea Gongo la Mboto, kituo kikubwa ni Banana. Utapanda gari ambayo inaenda Machimbo, na utamwambia kondakta nishushe kituo kinachoitwa Container. Na Mungu muumba mbingu na nchi, utakapokuwa umefika, hakika nataka nikwambie utakutana na mkono wa Bwana. Wewe lipa gharama ya nauli tu ya kufika kwenye kanisa mahali ambako tunamtumikia Mungu, na Mungu wa mbinguni atakutendea sana. Namba zetu zinapita hapo. Tuma sadaka yako kwa ajili ya kuibariki kazi ya Mungu. Tuma sadaka yako, usiwe ni mnyimi. Bomoa mahali ambako pengine unaona ulipajenga, bomoa, alafu Yesu atakuja kurudishia hapo ambako pengine ulipajenga. Bomoa, mpe Kristo hiyo sadaka na Mungu wa mbinguni atakutendea, atafanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo wewe ambaye unatoka Tegeta, wewe ambaye unatoka Mlandizi, unatoka Miembe Saba huko Kibaha, ambaye unatoka maeneo sijui maeneo ya Morogoro, unatoka maeneo yeyote ambayo unatoka, basi kituo kikubwa kabisa panda. Utakapofika tafuta gari la Gongo la Mboto. Utakapokuwa umefika Banana, mwambie kondakta akushushe, alafu utachukua gari ya kwenda Machimbo na utamwambia kondakta akushushe kituo kinachoitwa kinaitwa Container, na container kuna bango kubwa hapo, ni kama hatua 100 hivi utakuwa umeshafika. Na hata ukifika hapo wewe piga simu tu, kuna watu watakupokea hapo, watakuleta vizuri mahali utakaa na utasikiliza na utasikilizwa na pia utaponywa na Mungu wa mbinguni atakuinua. Lakini ibada zetu pia za katikati zipo siku ya Jumatano. Ibada yetu inakuwa ni saa 1 usiku mpaka saa 3, mpaka saa 3, saa 1 usiku mpaka saa 3. Lakini pia Ijumaa saa 1 usiku mpaka saa 3 tunafanya ibada za maombezi. Hizo ni ibada ambazo tunaombea watu. Tunaombea watu. Wewe ambaye pengine huwezi kufika Jumapili, siku za katikati hizi tunaombea watu. Ni saa 1, ni saa 1 mpaka saa 3 tuko kwa ajili ya maombezi, tunaombea watu. Lakini pia kama unataka kuonana na mimi unaonana na mimi kuanzia Jumatano saa 7 kamili mpaka saa 10. Jumatano saa 7 kamili mpaka saa 10. Lakini pia Ijumaa saa 7 kamili mpaka saa 10. Ijumaa saa 7 kamili mpaka saa 10. Lakini hapa Rabi TV tunakuwepo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi. Siku 5 zote tupo Rabi TV. Kwa hiyo mwambie na jirani yako kwamba hichi ni kipindi endelevu. Ni kipindi endelevu. Kwa hiyo utabarikiwa sana kama utakuwa sehemu ya hichi kipindi, na usiache kuchangia, usiache kuchangia mahali popote ulipo. Usiache kuchangia. Mpe Mungu utukufu, mwana wa Mungu. Mpe Mungu utukufu na Mungu atakuinua na Mungu atakutendea. Karibu sana sana sana. Unaweza ukapiga simu sasa tena, unaweza ukapiga simu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unaweza ukapiga simu wakati huu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeiona story hiyo ya huyu Yefuta kwa jinsi ambavyo Mungu alimuinua, lakini alikuwepo mtu mmoja pia Daudi. Alikuwepo mtu pia Daudi. Ni cha ajabu sana haya mambo. Daudi wakati ambako Samueli anaenda kumtia mfalme mafuta, alikuta watoto wote wa Yese, mijitu ambaye ilikuwa ni mipanda mirefu mirefu kweli kweli, ile mijitu ambaye ilikuwa inaendaga vitani, ambaye ilikuwa imezoea vita na imezoea kukimbia, imezoea kurusha mishale, imezoea kurusha mikuki, mijitu imepanda mirefu kweli kweli yenye vifua vipana. Na Samueli wakati anaenda kuambiwa kwamba anaenda kumtia mafuta mfalme, Samueli akaenda kweli kwa Yese na akafika kwa Yese. Sasa akachachawa, akakutana mijitu imepanda kweli kweli. Akajaribu mtu wa kwanza, akampaka mafuta, akataka kumpaka mafuta, Mungu akamwambia no, sio huyu. Akajaribu mtu wa pili, akataka kumpaka mafuta, akamwambia no, sio huyu. Akajaribu mtu wa tatu, akataka sio huyu. Mtu wa nne sio huyu. Mtu wa tano sio huyu. Samueli anaangalia tu mijitu imepanda panda mpaka akamaliza wote. Baada ya kumaliza wote, Samueli akauliza, je, katika familia hii hakuna hata mmoja ambaye yupo pengine yamkini? Wakasema kuna kijamaa kimoja Kidaudi kinachunga vikondo. Inaonekana Yese alikuwa sio tajiri, alikuwa ni wa kawaida sana. Kajamaa kapo kanachunga kondoo kule porini kule, kinachunga kondoo. Oh, kajamaa kapo kanachungishwa kondoo, mijamaa iko vitani kule. Basi ikabidi istopishwe kidogo kwa wakati fulani mpaka jamaa kaletwe. Sijui kalikuwaje, kalikuwa kamevaaje, sielewi. Basi kalipokuwa kamekokotwa hata kenyewe hakaelewi kanaenda wapi. Kukuru kukuru sijui na hiyo mifugo yake kikiri mara ti kakafika nyumbani. Kufika nyumbani kakuta watu wamekusanyika, wamejazana. Wamejazana. Samueli alipomuona tu akaambiwa huyu ndio mfalme. Hebu fikiri, kwa akili za kawaida unaweza kugoma bwana. Unaweza kusema hakuna kitu kama hicho. Kwa akili za kawaida unaweza kugoma kabisa. Akili yako ikasema hapana, siwezi kuchukulia na hichi kitu. Lakini Mungu anajua, anajua, akampaka Daudi mafuta.
Na alipompaka mafuta kwamba ni mfalme, basi watu pengine yamkini waliokuwepo pale inaonekana ni kama labda pengine walinung'unika, wakasema hapana, huyu Samueli ni kama amepagawa, haelewi chochote. Basi Biblia inasema Daudi alipopakwa mafuta akarudi tena kwenda kuchunga wanyama. Fikiria, alishapakwa mafuta alafu akarudi tena kuchunga wanyama. Sasa huko huko wakati anachunga wanyama, Biblia inasema kwamba alikuwa anakuja dubu kuja kuchukua kondoo wa baba yake, lakini yeye kwa sababu alipakwa mafuta akawa na nguvu kama za simba, anamrarua yule dubu na kumnyang'anya kondoo wa baba yake kwenye kinywa, anamnyang'anya kwenye kinywa na anamsalimisha na dubu mpaka anamuua dubu. Sasa ikatokea tena mwana simba naye kaja kuchukua kondoo wa baba yake, akamshika mwana simba akamnyang'anya kondoo na akamrarua yule mwana simba akamuua. Siku zinakwenda, siku zinakwenda, mwisho wa siku baba yake akamtuma akamwambia, nenda kaangalie ndugu zako kule vitani wa hali gani. Wakati huo Sauli anaingia kwenye mashimo, kila anapotokea Goliati anajificha kwenye mashimo na jeshi lake. Kila anapotokea Goliati, Sauli anakwenda kwenye mashimo, kwenye maandaki, anajificha, anajificha. Daudi amefika hapa, anasema ni kitu gani hichi ambacho kinafanyika mahali hapa? Kwa hiyo ninachozungumzia ni kwamba Mungu akamuinua Daudi, akamuinua Daudi pia akaja kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Mtu akasikika mpaka leo, mtu alisikika, ni mtu alikuwa shujaa mpaka leo, mtu aliyopigana vita za namna ya ajabu mpaka leo, mtu aliyodharauliwa, mtu ambaye hakuwa na jina, mtu ambaye hakuwa na jina, sasa jina likatukuka ya kwamba Daudi mwana wa Yese, Daudi mwana wa Yese, huyo ndio akawa ni mfalme katika taifa la Israeli. Hajawahi kutokea mfalme yeyote shujaa kama Daudi. Hakuna mfalme yeyote shujaa kama Daudi. Kwa hiyo Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka chini. Anaweza kumuinua mtu kutoka chini na kumkalisha mahali pa juu sana. Anaweza kumuinua mtu kutoka chini na kumkalisha mahali pa juu sana. Kwa hiyo usiangalie ule udhaifu wako alafu ukasema ya kwamba pengine unaweza kumzuia Mungu kufanya kitu. Ule udhaifu wako au ile hali yako ulionayo haimzuii Mungu kufanya kitu. Maanake watu wengine wanajinyanyapaa kujiona jinsi walivyo, basi anaweza akajikatia tamaa kwa sababu humwamini Mungu. Nataka nikupe imani ya kumrudia Mungu na kumgeukia Mungu. Muamini Mungu atake advantage, achukue nafasi juu ya maisha yako. Utaona kabisa utakuwa shujaa. Utajiona wewe ni shujaa. Utajiona wewe unaweza. Utajiona wewe unafaa. Utajiona wewe uko vizuri. Utajiona wewe uko vizuri kabisa, utatembea kama shujaa. Maana yake sasa hivi umenyanyapaliwa kwa sababu adui amekufundisha kwamba wewe huwezi. Adui amekufundisha kwamba wewe hufai. Adui amekufundisha kwamba wewe si kitu. Adui amekufundisha kwamba ulizaliwa katika mazingira yasiyostahili. Wewe huwezi kupata kitu. Wewe utakuwa hivi hivi. Adui ndivyo alivyokuambia, na adui ametumia hata vinywa vya watu kukueleza kwamba wewe sio kitu, hufai, unachekwa, una vidonda kwenye miguu, una nini, unachekwa. Kuna watu ambao walikuwa wanachekwa, wanadharaulika hata kwenye maisha yao, kwenye vijiji, kwa majirani, kwa ndugu, walikuwa wanadharaulika. Nataka nikwambie leo hii ni watu wakubwa sana. Leo hii ni watumishi wengine wakubwa sana. Leo hii wengine ni mawaziri. Leo hii wengine pengine ni manaibu waziri. Leo hii wengine ni wabunge waliokuwa wamekataliwa kabisa, kwa sababu Mungu anawainua wanyonge kutoka chini na kuwaketisha mahali pa juu. Na kuwaketisha mahali pa juu. Dakika zangu zimebaki chache. Mahali ambako ulipo unaweza ukatuma ukaendelea kupiga simu. Wewe utakapoiona clip hii, wewe utakapoona marudio kesho saa 7 kutakuwa na marudio, wewe piga simu wakati wowote. Mimi nitapokea simu yako na nitakusaidia. Kama ni mawazo, kama ni maombi, nitakusaidia, utaombewa na utapona kabisa kabisa. Nataka niombe na wewe wakati huu. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya watoto wako hao ambao wamenisikiliza Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya familia hii ambayo imekaa sebuleni. Mungu wa mbinguni Jehova, imekaa kunisikiliza na kukusikiliza wewe Bwana kupitia kinywa changu katika jina la Yesu. Kwa namna yote ambayo wamedharauliwa, kwa namna yote ambayo wameshushwa, kwa namna yote ambayo wamesetwa kwamba hawawezi chochote, katika jina la Yesu, Mungu nendo kawainue. Mungu nendo kawainue mahali walipo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Usiwaache Mungu wakaishi kwa mashaka. Inua mioyo yao tena, wakakutumainie wewe, wakakufuate wewe, wakakujue wewe, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo maombi na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Kanisa letu lipo Kitunda Machimbo, kama nilivyokuambia, ibada yetu ni saa 3:30 Jumapili mpaka saa 7. Basi unapanda gari, unashukia Banana, utakaposhukia Banana Utapanda gari ambayo inaenda Machimbo, kama dakika 15 utakuwa umefika pale Machimbo. Mwambie kondakta akushushe katika kituo kinachoitwa Container. Lakini pia katikati, siku za katikati, Jumatano ninapatikana kuanzia saa 7 mpaka saa 10 ninapatikana kuonana na mtu mmoja mmoja. Lakini ibada yetu pia Jumatano hiyo usiku, kama utakuwa umechelewa, yamkini uko kazini umechelewa, pengine saa 7 utaweza kuja, njoo saa 1 kamili mpaka saa 3 utaombewa. Ibada yetu ya maombezi ipo saa 1 kamili mpaka saa 3 ambaye ni Jumatano. Lakini pia kuna Ijumaa, Ijumaa pia ni saa 7. Nipo hapo ninapokea mtu mmoja mmoja kwa ajili ya ushauri na hata kwa ajili ya maombezi mpaka saa 10 kamili. Lakini na break kidogo kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kamili tunakuwepo hapo. Tupo katika ibada ya maombezi. Utakapofika utaombewa. Walete ndugu jamaa na marafiki, walete ndugu zako, walete marafiki zako wenye shida, wenye matatizo, wenye mambo kadha wa kadha. Biblia inasema njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Najua mnapitia changamoto kubwa, una mizigo, una matatizo mengi, una changamoto nyingi, umeshindwa kuzitatua, umeenda kwa waganga, wamekula fedha zako, wamekula mali zako, wamekula kila kitu chako, na sasa hivi bado kuna roho inakwambia kwamba uende kwa waganga. Wewe usiende huko, utapotea. Usiende huko, watakuzika mapema, utazikwa mapema. Maanake mwisho wa siku utakuwa mchawi, mwisho wa siku utaanza kuloga, mwisho wa siku utatafuta fedha kwa uchawi, utakufa mapema, utazikwa. Mkimbilie Yesu. Yesu atakuokoa, Yesu atakuinua, Yesu atakutendea miujiza, Yesu atafariji moyo wako. Njoo ukae miguuni pa Mungu, Mungu atakutendea kwa namna ya ajabu. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kipindi chetu kimeishia hapa, na Mungu awabariki sana. Namba zinapita hapo za sadaka na matangazo yanapita hapo kwa ajili ya kutangaza kukuelekeza mahali ambako tulipo, lakini namba ya sadaka inapita hapo. Usiache kutuma sadaka, tuma sadaka yako na Mungu wa mbinguni atakuinua na Mungu wa mbinguni atakubariki. Barikiwe sana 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 sana. Shalom, shalom. Mungu awabariki na Mungu awainue katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Apostle Mussa. Mungu awainue. Karibu sana katika kanisa la JesusPower. Amen.
Shangilia Yesu kwa vigelegele.